Upasuaji huu ni wa kwanza wa aina yake kufaulu humu nchini na barani Afrika. Kikosi cha madaktari hao wa hospitali ya Kenyatta na chuo kikuu cha Nairobi waliwatenganisha Favor na Blessing ambao walikuwa wameunganishwa kutoka mgongoni na kulazwa huko tangu tarehe 5 mwezi Septemba. Kabla ya hapo walikuwa wamelazwa hospitalini kwa muda wa miaka 2 ili viungo vyao vya mwili vipate nguvu kuwezesha upasuaji. Na tukigeukia masuala ya elimu ni kuwa mitihani ya darasa la 8 KCPE umefikia kikomo hii leo. Waziri wa elimu Fred Matiang'i aliyetembelea shule ya msingi ya Kenyatta huko Msambweni, kaunti ya Kwale, alisifia namna mitihani huo ulivyofanyika kwa utaratibu kama ilivyopangwa, huku akiwashukuru walimu na wote waliofanikisha shughuli hiyo. Matiang'i alisema kuwa mitihani ya kidato cha 4 itakayoanza wiki ijayo itafuata utaratibu huo huo. Huku haya yakijiri, waumini wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa wameandaa swala maalum kwa madhumuni ya kuomba Mwenyezi Mungu ili wapate mvua. Swala hiyo inayofahamika kama istisqa hutekelezwa kipindi ambacho jamii inakumbwa na kiangazi pamoja na njaa. Ukame unaoshuhudiwa hivi majuzi katika maeneo ya Kilifi, Kwale na Tana River umesababisha waumini hao kutekeleza swala hiyo ili kumwomba Mwenyezi Mungu kushusha mvua. Na tukiangazia taarifa ya tanzia ni kuwa askari mjini Meru wanapeleleza kisa ambacho mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu alipatikana amefariki katika stesheni ya polisi ya Urukuu. Maiti ya marehemu ilipatikana ikining'inia katika dirisha la mojawapo ya seli za wafungwa. Hata hivyo, kamanda wa polisi Imenti ya Kati alisema kuwa marehemu alishikwa Jumatatu saa 7 mchana kwa kosa la kulewa bila utaratibu. Marafiki na familia za mwenda zake walihusisha kifo cha marehemu na polisi. Aidha, polisi walisikitikia jambo hilo na kuahidi kufanya uchunguzi zaidi. Na hatimaye, wanamuziki wa nyimbo za Injili humu nchini wanataka serikali kuondolea ushuru unaotozwa kupitia malipo wanayoyapata kutokana na muziki zao kutumiwa kila wakati mtu anapopiga simu almaarufu kama Skiza Tune, wakisema kuwa wanapata faida kidogo, huku wakitaka kampuni ya Safaricom kuongeza malipo hayo kutoka asilimia 20 hadi asilimia 50. Wanamuziki hao waliokutana katika hoteli moja hapa jijini Nairobi pia wameitaka serikali kuzuia swala la watu kadhaa wanaotoa nyimbo zao na kuuza kwa bei ya chini ili kuhakikisha wamepata faida ya nyimbo zao.
Na sisi kama wasanii wa Kenya tunasema tunataka tupewe 50% kwa sababu punda amechoka na habebi mzigo tena.
Hassan Farah kwenye mseto wa kaunti, Citizen Nipashe.